Kila mwaka anakwenda kulizuru kaburi la mumewe. Hivyo aliporudi tu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akachukuliwa na mama yake na babu yake, wakaenda kulizuru kaburi la baba yake akiwa na miaka 6. Na kwa bahati nzuri vile vile au mbaya, hakurudi na mama yake, kwa maana mama yake alipokwenda kwa mara hiyo na mtoto wake kwenda kulizuru kaburi la mumewe, hivyo Amina hakuweza tena kurudi Maka, alifia na yeye vile vile njiani huko na akazikwa. Kwa maana kwamba uyatima unazidi kupanda migugu ama unazidi kuwa mkubwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bana Abdul Muttalib ambaye ndio baba yake, babu yake Mtume, akamchukua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamlea kwa mapenzi na mahaba mawada makubwa sana. Baada ya miaka 9 tu Mtume sallallahu alaihi wasallam babu yake naye vile vile akafishwa. Kwa maana ni kwamba uyatima na uzito wa maisha sallallahu alaihi wasallam ukawa umemzidia, kwamba amekosa baba kabla hajazaliwa, akiwa na miaka 6 akamkosa mama, na akiwa na miaka 9 akamkosa babu ambaye alikuwa ni mtegemewa. Sasa kwa historia hii fupi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba tunajifunza mengi toka alipokuwa amezaliwa baba yake mpaka alipozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivyo nikirudi nyuma katika kuzaliwa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa nini tunaadhimisha siku ya leo? Na anapata nini yule mtu ambaye anaadhimisha kuzaliwa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam? Pamoja na kuwa anaweza akapatikana mtu akasema kwamba hakuna faida ya kumwadhimisha Mtume. Mwenyezi Mungu kwa kuhakikisha kwamba jambo hili la kuzaliwa kwa Mtume ni jambo kubwa na lenye maana kwa viumbe wote duniani, na anayepinga ama anayeacha nafasi hii ambayo anatakiwa kila muumini aitumie ya kuadhimisha, ya kufurahi siku aliyozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anasema katika kitabu chake kitukufu kuhakikisha ama kutoa ushahidi kwamba siku hii ni nzuri na ni siku kubwa iliyokuwa na utukufu mkubwa sana, akisema alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Anatumia khitabu ya kumhutubia mtume wake Muhammad kama vile alikuwepo siku ile yaliyotendeka haya mambo ya ashabil fil. Alam tara, je, hukuona? Wakati mtume alikuwa ni ndio kazaliwa, lakini Mwenyezi Mungu akachukua fursa au akatumia lugha kama Mwenyezi Mungu, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwepo na alishuhudia yale yaliyotokea katika mwaka ule walioangamizwa wale ashabul fil.
Nabii Muhammad.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka, tena akasisitiza kwa kutumia kafu na ile dhamir rabbuka, je, hukuona aliyoyafanya Mola wako? Kama vile alikuwepo ya na wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio alikuwa kazaliwa, kwamba siku hii Mwenyezi Mungu kwa utukufu wa siku hii ambayo yule Abraha alikuwa amepanga kwenda kuiteketeza Maka au nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu, lakini kwa ikrama na tashrifu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu akayakinga yote yale na kuwateketeza wote ambao walikuwa wamekuja kuleta balaa katika ule mji mtukufu. Wakati alipotoa taarifa kwamba mimi nakuja kuvunja bana ambaye ni babu yake Mtume, bana Abdullah ibn yani Abdul Muttalib, alimweleza Abraha kwamba ingia vunja hii nyumba, si ya kwetu, ina mwenyewe atailinda inshallah. Lakini Mwenyezi Mungu kwa tashrifa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaikinga ile nyumba, hivyo akawateketeza wale Abraha na matembo yake ambayo alikuwa amekusudia kuja kuivunja Kaaba ya Mwenyezi Mungu. Lakini ni tashrifa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hivyo tunapokuwa tunaitumia fursa hii kumsalia Mtume ama kutekeleza au kuadhimisha kuzaliwa kwa Mtume, ni kwamba tumemuunga Mwenyezi Mungu kwa yale aliyomweleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, hukuyaona? Je, uliyaona yale aliyofanya Mola wako kwa kuwateketeza au kuangamiza wale watu wa fili? Wakati Mtume katika zama hizo alikuwa hayupo kama kiumbe ambaye anaweza.
Ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika, ya Habibi ya Muhammad, ya Arus al-Khafiqaini, ya Muayyad ya Muayyad, ya Imam al-Qiblataini, ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habibi salam alaika, salawatullah alaika. Anta shamsun, anta nuri, anta nuri fawqa nuri, anta iksiru ali, anta misbahu sururi, ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habibi ya Rasul salam alaika, ya Habibi salam alaika, salawatullah alaika.
Rabbi faj'al mujtamana ya Allah ayatul husnul hitab
ya Allah.
Sallallahu ala Muhammad marhaba salawatullah alayhi wa sallim marhaba alim sirri wa akhfa mustajibu da'wati
ya Allah ya Allah sallallahu ala Muhammad marhaba
Rabbi irhamni jamia bijamii salihati
ya Allah ya Allah
الله على Muhammad Muhammad
عليه وسلم مرحبا.
Amina Rabbi amina ya Rabbi watusikia
مرحبا ya Rabbi
Allah ala Muhammad
مرحبا صلى الله
عليه وسلم مرحبا. Rabbi faj'al mujtamana ayatul husnul hisab sallallahu alayhi wa sallam عليه وسلم مرحبا.
مرحبا مرحبا
ومهيا كالشمس منك مضيء أسفرت عنه ليلة غراء.
صلى الله عليه وسلم.
ليلة المولد الذي كان للدين سرورا بيومه وأزدهاء.
Haya, wameshauri kwamba tusome dua ya alafu na mawaidha atakuja baadaye. Hivyo naona si vibaya. Hivyo tutasoma kwa muhtasari hii dua ya mwisho. Al-Fatiha. فيها نظائر وأشباه يا من تفرد بالبقاء والقدم والأزلية يا من لا يرجى غيره ولا يعون على سواه يا من يا من استناد الأنام إلى قدرته القيومية، وأرشد بفضله من استرشد واجتهدى.
يا الله يا الله يا الله يا الله. يا الله.
أسألك اللهم بأنوارك القدسية، اللهم يا من إذا سميته يا مولانا لبانا، اللهم يا من إذا عصيناه يسترنا، اللهم يا من يسمعنا.
يا الله. يا الله. يا الله.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا رب صل عليه، يا رب صل عليه.
Wayaamuruna ta'muruna bil ma'ruf, ni kwamba ni lazima na ni wajibu wetu kwamba lazima apatikane mmoja wetu aweze kusimama kuwaongoza ama kuwakumbusha wenzie. Hivyo nachukua jukumu hili kwamba ninakukumbusheni kwamba tuna jukumu kubwa la sala. Watu wengi tunaivunja sala, ni watu wengi hatuisimamishi sala. Hivyo ninakukumbusheni kwamba Mwenyezi Mungu hahitaji chochote kwetu sisi, wala Mwenyezi Mungu hapate hasara kwamba tukaacha sisi sote kusali, ni kwamba Mwenyezi Mungu hapate hasara. Katika ardhi ya Mwenyezi Mungu ikiwa na imechanganyika na madubwana ya uchafu. Hivyo tunapewa mfano wa dhahabu na nafsi ya binadamu, kwamba nafsi ukiachia kama ilivyo inabakia ni nafsi, lakini inakuwa na mauchafu, inakuwa na uchafu. Ili tuisafishe hiyo nafsi ibakie nafsi safi, liyumaiza Allahu alkhabitha min at-tayyibat. Yani lazima tupambane na nafsi, ni lazima tupambane na matatizo, tuyaache aliyokataza Mwenyezi Mungu na tuyafate aliyoyaamrisha Mwenyezi Mungu. Hivyo ninakuhusieni na nahusia nafsi yangu, tushikamane na sala, kwani sala huwa inamtoa mtu katika mambo yake na inamuingiza katika neema zake. Mfano wa sala tano ni sawa sawa na mtu unapita mto katika au mbele ya mlango wa nyumba yake, na yule mtu hawezi akauvuka ule mto bila kuogelea katika ule mto. Ama huyu mtu anaogelea ama anakoga katika mto ule mara tano kwa siku, huyu mtu atakuwa na jasho katika mwili wake, atakuwa na uchafu katika mwili wake. Hivyo kila unaposwali unaisafisha nafsi na mwili wako na unajikinga na maovu na mengine mengi ambayo sisi hatuyajui. Hivyo Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni miongoni mwa wale wanaosikia neno na wakalifuata, tuwe miongoni mwa wale wanaosikia neno na wakalielewa. Kwani anasema Mwenyezi Mungu, iza arada Allahu abdahu yufaqihuhu fil islam au fi din, islam au fi din. Sasa dalili ya wewe kuwa umesikia neno halafu na ukalielewa na ukalifuata ni kwamba Mwenyezi Mungu hakupenda, amekufungua nafsi yako akaifanyia wepesi kuweza kuelewa yale ambayo Mwenyezi Mungu amekuagiza. Hivyo inshallah Mwenyezi Mungu ajalie tuwe miongoni mwa hao. Na sina mengi ya kuzungumza, kwamba haya machache yanatosha, kwa sababu tuna shughuli zetu. Khairul umuri awsatuha. Hivyo inshallah Mwenyezi Mungu atujalie sisi sote. Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim.
اللهم
صلاة كاملة.
Amin.
وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد.
Amin. Amin.
وتنفرج به الكرب.
Amin.
وتقضى به الحوائج.
Amin.
وتنال به الرواغب.
Amin.
وحسن الخواتم.
Amin.
ويستسقى من بوجه.